Hatua ambazo serikali inachukua sasa ni hizi zifuatazo ambazo Watanzania wanatakiwa kuzifahamu. Hatua ya kwanza, kama waziri mwenye dhamana na sekta hii, ninawaelekeza wazalishaji wote wa vifaa hivi vya ujenzi, wasambazaji na wafanyabiashara wa vifaa vya ujenzi kushusha mara moja bei za bidhaa hizi walizopandisha kiholela bila sababu za msingi na kuuza bidhaa hizi kwa kuzingatia gharama halisi za uzalishaji na usambazaji pia. Agizo hili bado narudia, linawahusu pia wazalishaji na wasambazaji wa vinywaji baridi wote kwa pamoja. Hapa maelekezo hayo sio kwa bei za bidhaa za ujenzi peke yake. Namba mbili, ninazielekeza mamlaka zote za udhibiti kuchukua hatua kali dhidi ya walimbikizaji na wauzaji kupitia mlango wa nyuma, yani black market, wanaosababisha bei za bidhaa kupanda sokoni ili kuhakikisha kuwa bei zinafika sokoni kwa wakati na kwa bei shindani ambayo haina maumivu kwa wananchi bila sababu ya msingi. Namba tatu, kwa kuwa kitendo cha kupanga bei kati ya washindani ni uhujumu uchumi, ninazielekeza mamlaka husika kuchukua hatua kali dhidi ya wote watakaobainika kukaa na kupanga bei kwa bidhaa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Namba nne, ninawaelekeza wazalishaji kuzalisha bidhaa hizo kulingana na uwezo uliosimikwa kwenye viwanda vyao ili kukidhi mahitaji ya soko ndani ya taifa letu, lakini pia na kuwa na uwezo wa kuuza nje ya mipaka ya taifa letu. Namba tano, ninawaelekeza wazalishaji wa vifaa vya ujenzi kuweka mifumo mizuri ya usambazaji wa vifaa hivyo ili kuzuia kupanda kwa bei kunakoweza kuzuilika. Namba sita, ninawaelekeza maafisa biashara wa mikoa na wilaya kote nchini waendelee kufuatilia kwa karibu mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali kwenye maeneo yao wanayofanyia kazi na kuwasilisha taarifa hizo mara kwa mara kwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia kwa ofisi za makatibu tawala wa mikoa ili itakapobidi hatua stahiki zichukuliwe kwa wakati na sio kusubiri mpaka Watanzania walalamike. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuhitimisha taarifa yangu kwa Watanzania kwa kuweka wazi kuwa mwelekeo wa sera za uchumi wa kuachia nguvu za soko huria katika uendeshaji wa biashara, ikiwa ni pamoja na serikali kuachana na jukumu la kupanga bei, hauna maana ya kuondoa jukumu la msingi la serikali kusimamia ushindani wa haki kwenye soko. Sisi kama serikali tuna wajibu wa kudhibiti mienendo hadaifu na mienendo kandamizi ya wazalishaji wa bidhaa na wafanyabiashara kwenye soko, ikiwa ni pamoja na upandishaji holela wa bei za bidhaa zote nchini. Hivyo basi, serikali haitamvumilia mzalishaji yeyote au msambazaji yeyote au muuzaji binafsi yeyote mwenye dhamira ovu ya kuwakandamiza wananchi wa Tanzania kwa kujiamulia kupandisha bei za bidhaa bila kufuata utaratibu kwa manufaa yao binafsi. Na kazi hii tunaendelea kuifanya hatua kwa hatua, tunakwenda kwenye bidhaa zote. Leo tumeleta bidhaa hizi mbili, lakini serikali ipo kazini na sisi kama wizara tunashughulikia bidhaa zote, na tutakuwa tunaitana hatua kwa hatua kupeana taarifa pale tunapohitimisha uchunguzi wa Yote yanayoendelea kwenye masoko yetu na kwenye uzalishaji viwandani pamoja na uwekezaji wote unaofanyika hapa nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.